Kitabu cha Luka sura ya 11 mstari ule wa 18 mpaka 19.
Sura ya 11 ule mstari wa 12 mpaka 19. Luka 11 mstari wa 12 mpaka 19.
Luka 11 mstari wa 18 mpaka 19.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Luka 11 mstari wa 12 mpaka 19.
Luka 11 mstari wa 18 hadi wa 19.
Maandiko yanasema Luka 17, samahani, Luka 17 mstari wa 12 mpaka 19.
Maandiko yote nayo. Luka 17 mstari wa 18 hadi wa 19.
Luka 17, Injili kama alivyoandika Luka sura ya 17 mstari ule wa 12 mpaka 19.
Kitabu cha Luka sura ya 17 sura ya 17 mstari wa 18 hadi wa 19.
Sikiza kwa makini.
Ulikiza kwa makini.
Na natumia Biblia ya kisasa kidogo. Kama unatumia zamani usio na wasiwasi, tutaenda pamoja. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja. Alipokuwa anaingia wapi?
Ulenjela ya kijiji kimonga.
Kijiji kimoja. Naomba unisikize kwa makini. Anasema watu 10 wenye ukoma walikutana naye. Watu wangapi?
Ani 10 walokoma wakatana nayo.
Anasema wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, Yesu mwalimu, tuonee huruma.
Wakakwima kwa kutali. Wakanyasula sauti zao. Watia Yesu gwe mwalimu, tuonaje huruma.
Alipoona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Yaliwaona yakawalonjela, mbite mkelajile kwa makuhani.
Basi ikawa alipokuwa anakwenda akatakasika,
Odondo alibita wakatakasika wakanoga ukoma wao.
wakapona ukoma. Leo asubuhi umekuja hapa, Yesu amekufanyia makubwa.
Lunya mtondo kuza hano Yesu yakunozeze mawaha hamba kulika tu nkhani za Mulungu ni mlomba kulonje ni neema mbaya sana.
Hata kusikia neno la Mungu tu lisilogoshiwa, naomba nikwambie ni neema kubwa, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ni jambo la kumshukuru sana Mulungu.
Mstari wa 15 anasema mmoja wao alipokuwa ameona ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru.
Mstari wa 15 ata monga yaliona yanoga yakauya kumtukuza Mulungu, yakakigumira hasi magulu ga Yesu hakuna ya kumshukuru.
Huyo alikuwa Msamaria.
Yoyo yali ni Msamaria.
Hapo Yesu akasema, je, si watu 10 walitakaswa?
Ao Yesu akakutia maso akakupona ni 10 wale chenda wali hai
Wale 9 wako wapi? Leo watu wamekuja kushuhudia mahali hapa.
luwa kuzanu shuhudia hano wali wanu wenje Mulungu anoze mambo mawaha winje leta migwenda hinu yanoga lakini kuna shida kuzamshukuru Mulungu.
Kuna watu wengi Mungu amefanyia makubwa. Mwingine jana ulikuwa unaumwa tumbo, leo umepona. Lakini umeona shida kuja kumshuhudia Mungu hapa. Yesu anauliza wale 9 wako wapi?
Yesu yakuuza wale chenda wali hai
Umesafiri na usafiri leo, umekuja mpaka hapa kanisani.
kwa usafiri na usafiri mpaka kuza hano.
Mwingine aliposafiri akaumwa na nyoka, mwingine aliposafiri akapata ajali, lakini unaona ugumu kuinuka kusema Yesu nakushukuru.
Yunje alisafirika kulumwa na nzoka, yunje katoka ajali, lakini kuondo kama kinuka kumlonja Yesu kushukuru kutuka nafasi ya kumshuhudia Mulungu, lakini sunawia kwa Yesu utie Yesu asante.
Umepata nafasi ya kumshuhudia Mungu, lakini hujarudi kwa Yesu kusema asante. Ngoja nikwambie, napoongea hapa kuna wengine hawana masikio, kuna wengine hawasikii vizuri, kuna mzee pale haoni vizuri.
Ngoja kulonje leo nolonga hano wale wanje wasina makutu wanji sokulika mswano wali mzee uli kuona mswano ako kuona barangi ndumu kuona marangi ya blue mulomba wewe na nhumbula shukrani numbula kumshukuru Mulungu kwa mambo madodo, ushukuru kwa mambo mawaha, ushukuru kwa kila chinu numbula yako imeme shukrani.
Wewe unaweza kuona hata rangi nyekundu, unaweza kuona hata rangi ya bluu. Naomba uwe na moyo wa shukrani, moyo wa kumshukuru Mungu kwa mambo madogo, mshukuru Mungu kwa mambo makubwa, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Moyo wako ujae shukrani. Anasema niliwaponya watu 10, wote wakapona ukoma, lakini mmoja tu akarudi kwa Yesu akasema asante.
Ate haponya ni 10 weka wakanogo koma lakini monga du yakauya kwa Yesu akati Yesu asante.
Naomba nikwambie, nimeishi katika dunia hii, kuna watu unaweza kumtumia hata hela.
Mulomba hulonjele naishi katika dunia ino wali mnacho kamtumira pa pesa wali mnanuhela message mchungaji mchungaji nina shida mulombo naze nanuza kila namna
Jana kuna mtu amenitumia message, mchungaji, mchungaji, nina shida, naomba unisaidie, nitafanya kila maarifa nijiweke sawa. Na mwingine akanitumia message tena, mchungaji, mchungaji, naomba unisaidie.
nanje akanumira message kanyi mchungaji mchungaji mulombo naze.
Nikaamua kuacha, lakini baadaye Roho Mtakatifu akaniambia yule pale msaidie.
Baadaye kama yule mtazaje
Huwa sifanyi msaada kwa namna nyingine, na hata unaweza kuja na kuona kabisa siwezi kufanya chochote mpaka Roho Mtakatifu aongee na mimi. Kwa hiyo nikaamua kumtumia hela, nikamtumia wa pili, baadaye nikakaa.
kwa hiyo hapo mtumia robo na mtumia wekejete baadaye ngakala tuzi ngamtumia yuji hela ndodo
Juzi nikamtumia mwingine hela ndogo tu. Mmoja akarudi akasema asante mchungaji, Mungu akubariki.
yuji akauya akati bwana asante
Wengine wawili wakamute.
wanji wejete wakanyamala tu
Alafu baada ya wiki mbili watakuja tena.
afu baadaye wiki njete kuzakani
Mtu ambaye ana shukrani hawezi kufanikiwa, atakuwa maskini kila siku.
mununi asina shukrani siwaja akafanikiwa yo maskini kila siku
Hakuna mtu ambaye amekuwa hana shukrani akafanikiwa, kwa sababu moyo wake hauna namna ya kumshukuru Mungu.
sina mnene sina shukrani yako yakafanikiwa maisha kwa sababu nhumbula yako sina ilumbo mwini sina ilumbo lolose ndio maana unajua unakale na mnokota hiyo mbanga jikota mnene na ukoma si yakufaa katika ulimwengu uno kwa sababu Mulungu si yakwenda mnene sina shukrani.
Yeye hana shukrani, jitu la hovyo tu. Ndio maana nimekwambia ukikaa na mtu kama huyo, mkimbie kama ukoma, ni mtu wa hovyo, hafai katika ulimwengu huu, kwa sababu Mungu hapendi mtu ambaye hana shukrani. Yesu anapenda kuja kushukuriwa.
Yesu yakwenda ashukuriwe
Hakuna mtu ambaye ana moyo usiokuwa na shukrani akaweza kwenda mbele sana kwenye maisha haya.
sina mnene sina enena nhumbula na sina shukrani
Kwa sababu gani? Unajua mtu kama yule atasema ananipa kitu kama hiki kidogo, kwa nini asinipe kikubwa?
mnokota hiyo yote anaye yakumela chilokota chini chidodo na yule chemela chiwaha
Akumbuki kwamba mtu alimpa hicho kitu kidogo, inawezekana amejinyima, inawezekana ameanza kwenda kula vitu vizuri, akaamua kumkumbuka huyu.
yakupija kama mnene mpeleke chidodo izikana kukupima yalechia kupita kama wakumbukira gwegwe
Watu hawana moyo wa shukrani wengi, na amekwambia katika watu 10, watu 9 hawana shukrani.
wanu wasina nhumbula za shukrani na kuja katika wanu 10 wanu chenda wasina shukrani walio chi chekulu mndu mbekatola chakulia yakumletea chitenje au yakumletea kanga etana sandeta waksi.
Kuna mwanamke mume wake anampelekea zawadi, anampelekea kitenge au anampelekea kanga, anaambia kwa nini usiniletee wax?
Mwache huyo mwanamke.
Muleka jeyo chekulu.
Hafai.
Maana si akufaa kabisa.
Kupeleka kuzimu. Mtu ambaye ana shukrani ni mtu wa ovyo kabisa.
Mnu sina shukrani Ni mnu wa ovyo kabisa.
Usiende kumwacha mke wako, nilikuwa nakwambia. Anatakiwa akalishwe chini. Mama amekupikia chakula kizuri.
Yaya kutegula
Amejitahidi, amechuma kakisamvu.
Ya hema chisamvu.
Akatia na nyanya kidogo.
Yatajirana nyanya.
Akatia na dagaa kidogo.
Yatajirana dagaa Yahangaika sokoni.
Amehangaika kwa sokoni. Alafu mtu anakuja mezani.
Alafu mimi akuza meza.
Anasema mbona chumvi haitoshi?
Acha mbona mwino endesha mdodo.
What? Mpendwa katika Bwana, watu ishi hivyo dunia hii. Jifunze kuwa na shukrani kwanza.
Lazima uifunze wewe na shukrani kwanza.
Jifunze kuwa na shukrani kwanza kwa mambo madogo.
Uifunze kuwa na rumbo kwa mambo madogo madogo.
Mwambie asante, asante mke wangu Chakula kitamu sana.
Patia asante mdala wangu anekulo. Chakula kitamu sana.
Ila tukiongeza kachumvi kidogo.
Kanya unawatia mwino hadodo.
Mungu atakubariki.
Mungu akubariki sana.
Lakini anza na moyo wa shukrani.
Lakini anze na numbula shukrani.
Jifunze kumshukuru.
Kuifunza kwanza kumshukuru.
Katika mambo yote. Naomba nikwambie kuna nguvu katika kushukuru.
Wewe nguvu katika kushukuru.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo.